Bana, katika pitapita zangu nimekutana na kijana mzalendo halisi. Yeye huu ni miongoni mwa vijana waliofanikisha kupanda juu ya mlima ule wa Kilimanjaro, ambapo pia ni kijana wa kwanza kufika na kitu hiki hapa cha Asas. Mzee baba usipime, kafika na Asas mpaka juu ya mlima, wengine wote walichemka. Bana, mzalendo vipi?
Poa poa kaka.
Mambo anasema?
Mambo safi kabisa.
Kwanza hongera.
Nashukuru sana kaka.
Kwanza ilikuwaje kufika juu ya mlima ule wa Kilimanjaro ukiwa na maziwa ya Asas?
Ambacho nilikuwa nafanya kwanza mwenyewe nitaka kwamba niyapime maziwa kwamba ni sawa ambavyo tunaambia watu wanywe yatawapa nguvu ama tunapiga maneno tu. Kwa hiyo ni kweli yanafanya kazi. Nilikuwa nakunywa mara nyingi, kunywa maji kwa sababu maziwa unajua yana maji na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa maziwa, napiga rudi sehemu napochoka nasema hapa nichoke nijaribu kunywa maziwa. Nywa maziwa maji angalia itanipa nguvu kweli au ni story tu. Lakini yana vitamin ambavyo inaleta nguvu sana kwa sababu mpaka nikafika kileleni ukiangalia afu mimi nilikuwa na speed mpaka watu ikifika kipindi wale watu walikuwa wananiita mimi guide. Wanasema chari yangu wewe ni guide nini? Naambia hamna si. Mimi ndo mara ya kwanza, naambia ndo mara ya kwanza. Da, chari yangu uko vizuri, video nazo zile nimepost mwenyewe kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Kwa hiyo tuseme ile speed uliyoipata ilikuwa inatokana na kitu cha Asas.
Eh, sasa siko vizuri mzee. Yaani sio hata promo wala nini, iko vizuri. Iko vizuri kabisa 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 kabisa. Imenisaidia sana kwa sababu nilikuwa na pakti zangu kadhaa. Ilipokuwa ipo juu, ifika juu kuna baadhi ya liganda. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kunywa lazima nitikise kwa sababu ya baridi. Lakini sasa iko vizuri. Nashukuru nimetoboa kileleni na nimepata zawadi. Asante sana, nimepata zawadi kama unavyoona. Hii ni zawadi tofauti na ya mheshimiwa, hii ya Asas nimepewa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kijana mzalendo, labda ulipata experience gani kuanzia mwanzo wa safari hadi ulipofika kule juu ya kilele cha mlima?
Cha kwanza ambacho nimejifunza ni uvumilivu kwa sababu ule mlima ni mkubwa. Huwezi kusema kwamba wewe ni mzalendo alafu hujapanda mlima Kilimanjaro, hujatembea mbuga za wanyama, inakuwa ni uongo. Ule mlima una changamoto zake, lakini mpaka kufika ambacho nimejifunza ni uvumilivu na kuonesha mapenzi ya kweli kwamba unaipenda nchi ni kipimo kingine hapa. Na ningeshauri pia tu kwa Mheshimiwa Rais na majeshi kwamba watu ambao wanapewa vyeti hata JKT wao wanapewa kule. Hata kama mtu kipimo kikubwa kiwepo, kama mtu anaoa, kama anampenda kweli mpenzi wake akabadilishane pete kule, kwa sababu ni kipimo fulani hivi cha uzalendo wa kweli. Nijifunza na upendo, watu wa kule wana umoja sana, wale magaidi wa kule wana umoja, wana upendo mzee. Yaani hata ukisema yani najisikia hivi, anakuwa na maneno yao imeisha, ni pale tu chapu. Haina kwere hiyo noma, unajua zile wana maneno fulani hivi ya upendo ambacho nimejifunza ni upendo wa wale watu. Wana upendo wa ajabu sana na ambacho kikubwa ambacho nimekipenda na nimejifunza kutoka kule.
Hongera sana.
Nashukuru sana kaka.
Na zawadi yako umeipata kutoka wapi?
Hii hapa hivi ni kushirikiana na Uzalendo, timu ya Uzalendo Kwanza ambayo inaongozwa na mwenyekiti Steve Nyerere pamoja na Asas. Ya, wameweza kunizawadia hii, nashukuru. Na zawadi nyingine zipo nyingi, siwezi kusema tu mbele za kamera, lakini zawadi ni nyingi. Mungu awabariki pia Ayo TV, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Na pengine picha yako hii katika hii saa ni picha tu ambayo imewekwa ama ni ile ambayo umepiga ukiwa juu ya kilele kule cha mlima?
Hii nilipiga nikiwa kilele cha mlima. Yaani wenyewe wamechukua tu, mimi niliposti, wamechukua passport wenyewe kuniambia mimi. Lakini ni picha ambazo, moja ya picha ambazo nilipiga kwa sababu nilienda na simu. Nilipiga kule ndio wao wamechukua ndio wameitengeneza.
Bana, huu ni mzalendo halisi na halisia kweli bana. Yeye ndio wa kwanza kufika juu ya kilele cha mlima akiwa na chupa ya maziwa ya Asas. Bana, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo, nikiwa na kijana mzalendo aliyefika juu ya kilele cha mlima na chupa ya Asas. Ripota yako Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.